Kuna video chafu ya ngono ambayo imesambaa mtandaoni ya msanii na mshereheshaji Menina. Unafahamu huyu ni bidada ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana na sasa hivi by the way mrembo
Mrembo sana, mzuri kweli kweli yani.
Na vingi vimempa umaarufu, muziki, lakini kuigiza vile vile na masuala yake ya kuwa mshereheshaji ama MC.
Na pia ana miguu ya bia.
Ha? Sawa, sasa video hii imeanza kusambaa leo Alhamisi, imevuja mtandaoni by the way. Peji nyingi sana zimeweza kuposti huko na imekuwa ni story kubwa sana ambayo inaendelea sasa hivi, na kuna voice notes zingine ambazo zimevuja zinazosadikika kuwa ni za kwake Menina akiwa anabishana na jamaa ambaye inaonekana ndo wa kwanza pengine alikuwa amezipata zile video. Kwa hivyo akamtafuta Menina akamwambia kwamba nipatie kiasi fulani cha fedha ili nisizitoe ama nisizivujishe video zako, lakini kilichotokea jamaa akazivujisha video. Kwa hivyo kwenye hii voice note ni kama Menina anamlaumu jamaa, mbona kama unataka kunilia hela zangu, nimekupa hela zote hizi lakini bado unielewe, umeweza kufanya ule ujinga ambao nilikukataza usifanye. Kwa hivyo hii ni story kubwa sana sasa hivi inayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii na video hizi zikisambaa kwa kasi kubwa sana.
Ya, ni kweli na ya, unajua mimi nilidhani pengine kwa sasa hivi sitaweza kuona video yoyote ya msanii au mtu maarufu kama hizi za hatari kabisa, video ambazo ni za siri za chumbani kwenye mitandao ya kijamii. Yaani sikuwahi kufikiria labda kwa sasa hivi naweza kuona, kwa sababu tumeona nyuma, siku za nyuma mambo yakitokea haya mara kwa mara, hivi hivi vikitokea vitu vingi sana, watu wameongea, mamlaka husika, lakini pia hata serikali ikashauri kuweza kuviepuka vitu kama hivi. Sasa sikuwahi kuwaza kama vinaweza vikatokea, na unajiuliza kitu kimoja, kwa sababu ukiangalia ile video ni kwamba yeye ndio alikuwa mwenyewe anajirekodi, yani kwamba muhusika ndio alikuwa mwenyewe anatumia simu yake kujirekodi. Sasa unajua, unajiuliza ni kwa nini mtu anaamua kuchukua uamuzi wa kujirekodi video, na tayari matukio kama haya yametokea, tayari tumeshashuhudia, lazima mtu chukue tahadhari kabla ya hatari. So unapata maswali mengi kwamba sometime baadhi ya mambo tunapenda wenyewe kuyasababisha yaweze kutokea, kwa sababu hakuna haja ya kujirekodi, japokuwa ni simu yako, lakini huwezi kujua kama hivyo kesho, kesho kutwa inaweza kapotea, na mwisho wa siku mambo kama haya yakaonekana kwenye jamii au kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa haraka haraka sidhani kama Menina mwenyewe ndio ameposti video, haiwezi ikatokea hivyo, lakini kuna mtu sasa, unajua.
Huwezi kusema kaiposti wakati nimezungumza vile vile kuhusiana na ile voice note akiwa anagombana na yule jamaa ambaye ni kama jamaa alizipata hizi video. Kwa hivyo akawa Menina anamuomba mshikaji kwamba usiziposti ama usizipublish hizi video, na kuomba akamlipa mpaka hela kwa mazungumzo yao wakiwa wanazozana kwenye hii voice note, umeona. Kwa hivyo jamaa inaonekana akachukua hela alafu akaendelea tena kutaka hela nyingine. Menina alivyogoma jamaa ndo kazivujisha.
Na ukiangalia sura ni ya kwake, japokuwa mambo kama yanapotokea mwisho wa siku mtu anaweza akaja mwenyewe akazungumza, labda sio yeye, imeeditiwa, ila labda sura kidogo imepachikwa mwili wa kwake, lakini sura ya mtu mwingine, labda ya Mariam Sogojo, sura ya Mariam Sogojo.
Lakini kwa kinachoonekana, unajua ubaya zaidi hii video ina vingi sana, mbali tu na sura yake kuonekana, yani yeye mwenyewe alikuwa ana enjoy kuona anarekodiwa, unaona kwenye hii video. Alafu pete, kuna pete ambazo amekuwa akipenda sana kuzivaa kwenye picha zake, zimeonekana vile vile kwenye vidole vile vile na pete zile zile, unaelewa? Yani kwa hivyo sijui atajitetea kwenye nini kwenye hili, unaelewa? Cha msingi labda atoke na kuomba radhi na vitu vingine kama hivyo, labda hakupanga video hii iweze kuvuja. Lakini ukizungumzia kwa swala la uthibitisho, unaweza ukatazama hii video, ukatazama video na zile pete ambazo amevaa mkononi ukaweza kuelewa, ukapata picha. Yes.
Na unajua Menina bwana alikuwa kimya kwa muda mrefu sana. Tunaona wengi walimfahamu kupitia Bongo Star Search, lakini baada ya hapo akawa hivyo MC, kwenye filamu pia akapiga piga kidogo, muziki pia akatoa ngoma baadhi, lakini amekuwa kimya baada ya kuolewa. So baada ya kuolewa mpaka sasa hivi hatukuwa hatujui nini kinaendelea, aidha ameachika au hajaachika. So kwa hichi ambacho kinaendelea, aidha labda ile muhusika pale ni mumewe au ni mtu mwingine, hatujui kwa sababu hatuelewi kama aliachana na mumewe au hawakuachana. So kuna uwezekano ikawa yule mshikaji ambaye anashughulika pale ni mumewe au ni mtu mwingine. So kuhusu ndoa yake hatujui, na alikuwa kimya kwa muda mrefu, watu hawamzungumzi, lakini leo ametrend bwana. Watu wanaanza kumzungumza. Na ukiangalia katika hizi picha na video, kwenye kile kitanda pembeni kuna jichupa fulani la bia, pombe kali zile. So watu wanasema pengine alilewa, ikawa sio akili yake, anaona yeye raha kujirekodi tu mwenyewe, kwamba pombe imempelekea akajirekodi. Na mwisho wa siku sasa hivi ndio habari ambayo imekuwa inaenea mtandaoni. Unajiuliza familia yake kama wakiona, na pengine kama alipata mtoto, hatujui kama na mtoto au vipi, wakija wakiona baadaye. So ni taarifa mbaya kiukweli kwa upande wake, kwa marafiki zake na ndugu zake. Nimeona ulimi wake umetoboa katikati bwana. Hujaona ulimi umetobolewa pale?
Yaani ndio vitu vingine ambavyo vinaendelea kuaminisha kwa wengi, kwa sababu anavaa kipini kama kwenye ulimi hapa na kipini anakivaa. Vivyo hivyo hata kwenye hii video kimeonekana. Kwa hivyo yani sijui, na ndio maana nasema mimi nashangaa sana wao kina dada. Kwa sababu gani? Moja, video kama hizi zinavuja, anayeathirika hapa ni mwanadada ambao wao waga wanajirekodi wenyewe. Wao hawamrekodi mwanaume ambaye yuko nyuma, ama mhusika mwenzake.
Nimeona mkono tu wa mshikaji yani.
Sasa mkono haisaidii, huwezi kujua sura. Kwa hivyo anayeumbuka aibu yote inakwenda kwa Menina, haiendi kwa huyu jamaa. Sasa mwisho wa siku unaweza kuona pengine anarekodi hizi, amekuwa na utaratibu wa kurekodi na kukaa labda ana enjoy mwenyewe kujiangalia na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini hajui athari zake, kwa sababu huwezi kuamini simu yako. Simu inaweza kadondoka leo ama ukaipoteza ama ukaibiwa kwa namna yoyote ile. Video ambazo umezihifadhi kwenye simu yako zikaja kuvuja, mwisho wa siku zinakuletea aibu kubwa kama hii. Imagine sasa hivi jamii inamwangaliaje? Familia inamwangaliaje? Bado TCRA wataingia hapa kwa masuala haya sijui ya usambazaji hizi video, maudhui ya hizi video, I mean pornography na vitu vingine kama hivyo. Tayari unaingia kwenye matatizo, unaharibu brand yako na vitu vingine vingi sana ambavyo vinamuathiri moja kwa moja.
Sema mimi naomba Mungu, naomba Mungu sana hizi video ziishie tu, maana tumemwona kichwa tu. Hatukuona maumbile mengine. So zipo mpaka za
Zipo yani video, yani ubaya amerekodi video yote inaonekana, yani kila kitu kinaonekana. Umeona bala lake.
simu.
Sasa huko kuzimu unakojua wewe. Yani hakuna cha kujificha kwa sababu zipo, nimeona video by the way sijui moja zimepo kwenye mtandao zina trend. Kuna nyingine sura, nyingine inaonekana kabisa kila kitu, unaelewa?
Acha masiara. I say.
Aha.
Mimi sijaona na sitegemei kuona, na sitaki kuona.
Sijaona nini wakati umeona bwana, usitaki kutuzuga hapa, au sio?
Nimeona picha tu jamani. Nimeona picha maeneo ya kichwani, lakini sehemu za kuzimu sijaona mimi. Kabisa. Sijaona na sitaki kuona. Inasikitisha lakini.
Yeah, of course ni jambo ambalo baya sana, na naweza kusema kwamba kwa sababu sasa hivi nilikuwa nasikiliza kwenye ile voice note alikuwa anazozana, kama ndio yeye ambaye alikuwa anagombana na yule jamaa, unaweza kuelewa mwenyewe kachanganyikiwa kwa sababu anachokiongea mle hakieleweki, yani kama kapanic hivi, kwa sababu zishatoka na vitu vingine vimekuwa vingi huko. Na nimeona sasa hivi mpaka mastaa wengine wanamtania sana Mwijaku. Unajua Mwijaku amekuwa ndo kama msemaji wa Instagram. Na sijajua pengine Mwijaku anahusishwa vipi kwenye hili, na nimejaribu kumtafuta Mwijaku by the way, hapatikani, namba yake haipatikani. Nimuulize pengine wewe unahusishwa vipi kwenye hili. Nimeona hata Ommy Dimpoz naye kamtania, aliweka post kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yeah. Akasemaje? Okay, labda niongezee kidogo hapo. Unajua nini? Wakati nasikiliza haya mazungumzo kati ya Menina na mshikaji, nikawa naona kabisa kwamba unajua sawa, inawezekana labda umeiba simu, alafu ukaona video ya labda ya Menina na amekupa pesa nyingi sana. So sometimes jamani, kuna ile kustiriana tu. Wewe umeiba simu, umekuta video ambazo sio nzuri, amekutumia pesa nyingi, mstiri. Mstiri ile kibinadamu, kwa sababu unajua mwisho wa siku amekupa hela, bado umeziposti mtandaoni, inakuwa ni sawa, lakini sometimes unakuwa unamharibia mwenzako, kwa sababu yeye mwenyewe amekubali amekosa kujirekodi, simu unayo, amekupa pesa nyingi, hakuna haja ya kumposti. So jamaa naye sometimes amezingua kwa kiasi fulani yani.
Sawa, sasa Ommy Dimpoz ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram akasema hivi: wakati mimi niko busy naimba, ghafla Dr. Mwijaku wa mahusiano ya kujirekodi akakumbuka kama simu alisahau kuweka password na aliacha backstage. Sema mwenye connection anitumie na mimi jamani nione, Mwijaku kaninyima. Umeona? Sasa huyo ni Ommy Dimpoz ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Na ndio maana nimesema sijaelewa pengine Mwijaku anahusishwa vipi na hili, labda tungempata yeye mwenyewe angeweza kutuambia. Lakini kikubwa, unakumbuka nilienda kwenye seminar Esco, na ile ilikuwa ni seminar inayohusu matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Watu inatakiwa waelewe unapoposti kitu kwenye akaunti yako ya Instagram ama kwenye platform yoyote, whether ni Facebook, Twitter, as long as kipo kwenye mtandao, elewa hichi kitu kitaendelea kubaki kwa miaka na miaka. As long as internet itaendelea kuwepo, basi hata ukija kufuta, mtu yoyote ule ana uwezo kuja kukipata tena, unaelewa? Kwa hivyo watu wanatakiwa waelewe kwamba teknolojia ukiitumia vibaya itakuharibia hata maisha yako, lakini ukiitumia vizuri itakusaidia. Kwa maana ya kwamba simu ama kifaa cha simu unachotumia, ukikitumia vibaya basi kinaweza kikakuharibia kabisa maisha yako, kama ilivyomkuta Menina na mastaa wengine ambao tumeshaona wakikumbwa na hizi kadhia za video chafu za ngono kuweza kusambaa mitandaoni.
Mimi nadhani Chris hapa ameshatoa elimu tosha na tumeelewa. Si tu Chris, Wengi wanaongea kila siku kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii vizuri. Kwa hiyo jamani, tuchukue hili somo na tusingependa kuona yakimtokea kwa mwingine. So kuna haja ya kujifunza na kujiepusha na mambo ya ajabu, kwa kweli sio mazuri.
Sawa, subscribe kwenye channel ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.